Wa miaka 42 amepatikana ameuawa kinyama mita chache kutoka kwa boma lake eneo la Bobasi, kaunti ya Kisii. Marehemu Stephen Mabeya anadaiwa kutekwa nyara akiwa boma lake na watu wasiojulikana kabla ya kupatikana ameuawa akiwa na majeraha mabaya ya panga. Maureen Bosire na habari hii ya kusikitisha.
Hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Bomesichi, kaunti ya Kisii. Kisa na maana, mwili wa Stephen Mabeya mwenye umri wa miaka 42 umepatikana umetupwa ukiwa na majeraha mabaya ya kukatwakatwa kichwani. Mkewe marehemu Helen Kerubo anasimulia kuwa Mabeya alikuwa katika harakati za kufunga lango lake kabla ya kutekwa nyara na baadaye kupatikana akiwa ameuawa kinyama.
Steve alikuja saa 1 akaniambia mimi naenda kufunga gate. Vile alienda kufunga gate, mimi nikaendelea kuweka makaa jiko nipikie watoto. Sasa vile naendelea kushughulikia watoto, nikasikia nduru. Kasikia nduru wakisema eti mwizi. Kutoka hapo nikakimbia, nikaenda nikaambia jirani, hebu nasikia watu wanasema mwizi saa hii saa 1 nani anaibiwa saa hii? Tukatoka nje na yeye tukakimbia. Tukaenda kuangalia. Kwenda kuangalia nikapata viatu yake yenye alinunua iko hapo kwa njia. Tukapata kijana mwingine akatuambia kuna mtu amekatakatwa hapo.
James Makori ambaye ni shemeji ya mwenda zake anadai kuwa shamba ambalo Mabeya alinunua lina utata, akiongeza kuwa kesi ya shamba hilo tayari iko mahakamani.
Kuna kesi iko kotini bado inaendelea kuhusu hii shamba yenye Steve amenunua hapa Nyabisasi. Hiyo kesi iko kotini but bado haijaisha.
Licha ya kituo cha polisi kuwa kilomita chache kutoka eneo la tukio, Steven Osima, mkazi wa eneo hilo, amedokeza kuwa visa vya uhalifu vimeongezeka, akinyoshea kidole cha lawama polisi kwa kutochukua hatua yoyote.
Ni aibu kubwa ya kwamba hapa kwenye mambo inafanyika hapa, station iko hapa tu kilomita 1 ama kilomita 2, police station iko tu hapa, na mambo hapo ndio inafanyika mbaya. Watu wetu wanahangaishwa hapa, watu wetu wanapiwa, watu wetu wanauliwa, wamama hapa wananajiziwa, na ni aibu ya kwamba serikali inajua hiyo maneno na inanyamazia.
Maureen Bosire, Look Up TV.